Mtaa wa Kabati mjini Naivasha uligeuka ngome ya mabishano kati ya polisi na wakazi wa eneo hilo ambao walifika katika kituo cha polisi wakidai kuadhibiwa ama kukabidhiwa jamaa anayefahamika kama Machete anayedaiwa kuwanajisi kina mama kwa siku kadhaa sasa. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru kutoka maeneo hayo na mengi zaidi.
Ndivyo hali ilivyokuwa pindi ujumbe ulipoenea miongoni mwa wakazi wa hapa kuwa tayari Harrison Rubiri almaarufu Machete ameshakamatwa na kuzuiwa kwenye kituo cha polisi cha Kabati. Kwa upande wao, polisi walitahadhari kabla ya hatari na kuchukua muda mfupi kumwondoa jamaa huyo hapa hadi kwenye kituo cha polisi cha Naivasha kabla ya wakaazi kuchukua hatua mikononi mwao.
Jana mwendo wa saa 2 usiku kuna mshukiwa mmoja kwa jina la Harrison Rubiri ambaye anajulikana kwa jina lingine Machete aliweza kukamatwa na wananchi na kuletwa kituo cha polisi cha Kabati Police Post.
Kilichopelekea hatua hii ni maandamano makali kwa zaidi ya masaa 3, waandamanaji hawa wakizuiwa kuelekea kwenye kituo hicho huku wakikabiliana na polisi kwa mawe.
Kwangu mimi nilisikia vibaya sana kuhusu polisi kushika huyo mtu. Sisi letu tulikuwa tukitaka kukata kesi yake jana once for all.
Huyo mwenye anaitwa Machete achungane na hebu afungwe ama basi tuletewe na huku tumdiscipline.
Wanjiru Njoroge ambaye ni mmoja wanaodaiwa kuwaasiriwa Machete akielezea kuridhika kwake na hatua ya kukamatwa huko.
Aligonga teke sasa ikatoka kang'oka. Nimefurahia kuona huyo mtu alishikwa, na nikaambia Mungu usiwashirie aende katende matendo pahali tena. Kama ataenda kutenda, Mungu upatiane yeye.
Hiyo mtu ametusubua sana na hatufanyai kazi tukiwa nini tu, yani kila siku na imani, kila saa tunastuka, kila saa tunastuka.
Ameweka kila mtu uoga, hata kama ni sisi wasee, hata ukiwa pale huko bado unasikia kama uko comfortable.
OCPD wa Naivasha Samuel Waweru akihofia kuwa licha ya madai ya visa hivi kuwa vingi, hawana rekodi zozote kwenye daftari ya polisi.
Anajulikana kama rapist na is a serial murderer, lakini hakuna mtu hata mmoja amejitokeza kuja kupiga ripoti kwetu. Vile tunaongea saa hii, hata tukienda kwa hewa hakuna mwananchi wowote, na tungependa kuuliza wananchi wajitokeze, waje wafanye ripoti na sisi.
Kufuatia kukamatwa kwake, wadhulumiwa walipata nguvu ya kufika kwenye kituo cha polisi cha Naivasha ili kuripoti.
Mzigo inakuja saa 5, saa 6 na tunaogopa kukujia mzigo.
Huwezi tuma bibi yako nje saa hii atoke saa 2:30 aende duka. Anakuambia Machete, sasa unashindwa Machete ni nani?
Kwa sasa Harrison Machete Rubiri atasalia korokoroni hadi polisi kukamilisha uchunguzi wao. Nikiripotia runinga TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.